Maamuzi mbalimbali ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF na pamoja na bodi ya ligi. Kuna mambo mawili ambayo yamejitokeza. Jambo la kwanza ambalo limejitokeza ni swala zima la kumfungia kocha wetu kutoshiriki katika michezo mitatu kwa maana ya Mwinyi Zahera, na jambo la pili ni penalty ambayo ameipata kocha wetu Mwinyi Zahera kwa sababu mbalimbali ambazo zimejitokeza. Tukianza na la kwanza ambalo ni swala la penalty ya dola ya shilingi 500,000 kwa sababu ya kuvaa mavazi ambayo si rasmi kwa mujibu wao. Tukiangalia kanuni za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF zinasema kwamba benchi la ufundi linatakiwa mtu uwe nadhifu. Na tumekwenda mbali tukaangalia swala la nadhifu linasema nini, na tukaona nadhifu inazungumzia swala zima la usafi, kwamba lazima uvae masuala ambayo ni safi, uvae nguo ambazo ni safi na ni nadhifu, ambazo zinaonekana zina mwelekeo mzuri. Na tukaangalia kwamba swala la kuvaa pensi ni swala la kawaida. Wachezaji tumeona kabisa kwamba wanavaa pensi, tumeona marefari wanavaa pensi, tumeona benchi la ufundi linavaa pensi, tumeona timu yetu ya taifa benchi la ufundi linavaa pensi. Tumeangalia yote kwa ujumla wake, tukaona kwamba tunakosea wapi. Kwa hiyo kama klabu tumeona kwamba hili swala tuende mbali zaidi, sisi tutalikatia rufaa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwamba tuone kwamba tumekosea wapi kwa kocha wetu kuweza kuvaa vazi ambalo wanasema kwamba si nadhifu. Na tumeangalia hata kwa dunia nzima kwamba uvaaji unakuwa ukoje. Kwa hiyo nasema kwamba hilo tutalifanyia kazi na tunapeleka malalamiko yetu kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kwenye bodi ya ligi. Lakini swala la pili ni swala la kumfungia kocha wetu kwa kipindi cha mechi tatu kwa sababu ya kutoa maneno ambayo wanasema hayakuwa mazuri kwenye shirikisho. Tunachozungumzia katika hili, sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwamba kocha wetu amezungumza maneno ambayo ni sahihi, na sisi kama uongozi tunayaunga mkono kwamba ni maneno sahihi aliyoyazungumza kocha wetu. Amezungumza nini? Kocha amezungumza kwamba mojawapo ya sababu imesababisha klabu yetu kushindwa au kufunga katika mechi iliyopita ni swala la uchovu wa wachezaji. Tumeandika barua kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwenye bodi ya ligi, na tukatoa na kopi kwa waziri mwenye dhamana ya michezo kwamba tunaomba mchezo wetu uweze kusogezwa mbele kwa sababu ya wachezaji wetu wanaondoka usiku wa alfajiri ya kuamkia Jumatatu. Kwa maana hiyo watakuwa wako free siku ya Jumanne na mechi ni Jumatano. Ni kitu ambacho kwa mtu mwenye akili sahihi na tamimu ataelewa kabisa wazi kwamba huwezi kucheza mechi ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaanza rasmi siku hiyo, na klabu ya Yanga imetoka kwenye mechi kubwa ya Kiafrika ya kutafuta ushindi na imepata ushindi kwa sifa ya nchi, na wakati huo unamtaka mtu acheze siku hiyo, amefika alfajiri na acheze kesho yake, kitu ambacho mwalimu alikuwa anakizungumza. Kwa mwalimu amezungumza sahihi na tunamuunga mkono kwa kauli moja sisi kama viongozi, washabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Tunachokiomba Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini ni kuomba kwamba wamwite mwalimu aweze kupata haki ya kusikilizwa kwa mujibu wa kanuni na sheria za nchi. Si tu kanuni za TFF, sheria za nchi zinasema kwamba unapotaka kutoa hukumu, there is a right to be held. Mwalimu aitwe, asikilizwe na aeleze. Kama kuna uongo katika kitu ambacho amezungumza mwalimu, basi sisi kama klabu, uongozi, tuko tayari kukubaliana na Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini kwamba mwalimu amedanganya. Kwa hiyo hilo tunasema kwamba sisi tunamuunga mkono mwalimu na tuko naye sambamba katika hilo, na tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu, kwa sababu barua tayari tumeshaipeleka, barua isomwe, ione na iweze kutoa maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini katika hilo hilo tunapenda tutoe angalizo kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwamba klabu ya Yanga tangu imepata uongozi mpya tumekuwa tuko kimya sana katika masuala mbalimbali ambayo tunaona hayaendi sawa. Tumeangalia ratiba ambayo ya klabu haiendi sawa katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, tumekaa kimya.
Kubaliane na kanuni ya TFF ya kuongea na vyombo vya habari baada ya mechi, hususan wanapomuuliza kwa nini umefungwa au ni kitu gani umekitumia umeweza kushinda katika mechi hii. Kwa hiyo sisi kama klabu tunaunga mkono, support yetu yote ipo kwa mwalimu wetu, alichokifanya kwamba ni kitu sahihi, lakini tunaomba ufafanuzi wa TFF kwamba je, mwalimu hakustahili kusema ukweli ambao upo kwenye barua? Ni kama ni tafsiri ya barua ile ambayo tulipeleka TFF na mwalimu alikuwa anaisemea, anaizungumzia kwenye vyombo vya habari ambayo imekwenda mpaka na wizarani. Lakini kama itakuwa ni kwamba mwalimu wetu asitakiwe kuzungumza masuala baada ya press, baada ya mechi, Basi sisi tuko tayari kumweleza mwalimu wetu kwamba mwalimu, kuanzia sasa hivi baada ya mechi kuisha uondoke na kusiwe na press conference yoyote ambayo itahusiana na masuala ya Yanga, kwa kuhofia kwamba inawezekana akasema neno ambalo haliwapendezi wakubwa wetu wa mpira.